Hello guys. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto. Yeah. Thank you guys for subscribing to my YouTube channel. Sasa tuko 8.8K subscribers. 8.8K subscribers. That's not easy. Hiyo si kitu rahisi. Yeah, and I do thank you guys for supporting me, being with me in this journey. Wala haikuwa rahisi. Yeah. Tangu niko one subscriber mpaka 8K subscribers. Mpaka sasa tuko 800 and 8,800 subscribers. That's not easy. That's not my work. Siwezi sema niko perfect, yeah. It's because of your support, guys. Nawapenda sana, nawashukuru for the kind of support you are offering to me. Yeah. Mmekuwa supporter wakubwa kwangu sana na mmekuwa mkinisupport at least nifike 10K subscribers, and for real, for real, I do thank you so so much. Yeah. So guys, I just want us to talk about cleanliness. Yeah, tunafaa tuongee tu cleanliness, usafi. Leo tunaongelea tu usafi. And what will we talk about usafi? So guys, as you see, niko penye nilikuwa nikifanya kazi, sasa nimepigwa transfer. Yeah, I was working here. I've been recording videos nikionyesha penye nilikuwa nikifanya kazi ni hapo. Yeah, but sasa hii nimepigwa transfer, niko mahali pengine. So guys, thank you for support. Yeah, but I'll be recording videos. Nitakuwa nakuja hapa na record video moja, I do post for you. Yeah. Otherwise guys, nawapenda sana. So let's talk about cleanliness. And if we go religiously, yani tukienda na religion inasema cleanliness is next to God. Cleanliness is God, next to God, yeah. So what does that mean? Kwamba ukikuwa msafi hata Mungu mwenyewe anakukubali, ushakuta? Yeah. So leo nataka tuongelee kuhusu the effect of not shaving your hairs. Kama nywele zako au nyoi za kichwa. Yeah. Unaona kama mimi nimenyoa. My hair is short. Yeah. So tuanze na hizi nywele za kichwa mwanzo. There are many consequences of not kunyoa, not shaving yourself, your hair. So the first consequence ni kwamba you will always be judged as a mvuta bangi. Ushakuta mvuta bangi, yeah. Those people who do smoke bang. Wanajudgiwa na nywele. Ukiwa na manywele marefu zenye zinakaa ni kazi ziko na flies, unajudgiwa tu like, "Hey, my friends, you must be a smoker, you must be a stoner." Yeah, kitu kama hiyo. Alafu kitu kingine unaonekana tu mkora in public. Yeah, watu wanakujudge, na huyu rada yake. Watu wanakuona tu mkora hata ukienda ushago, ukienda huko watu wanaona tu wewe ni mkora, ushakuta. Yeah. Another consequence ni kwamba you can't be trusted for advice. Yeah. Hata you can't be allowed to enter in an office. Yeah, inakuwa ngumu sana kuwekwa kwa ofisi. So those are the consequences of not shaving your hair. But pia in other perspective ni kwamba iko na advantage zake. Juu mademu wa campus wanapendanga watu wako na nywele ndefu. Yeah. Ukikuwa tu na nywele ndefu umewateka, they just love you automatically. I was in campus, I know these things. Yeah. Nilikuwa Zetech University, I did bachelor in accounting and finance. Zetech University TRC. So kama unatoka Zetech, shout out to you. Otherwise guys, hiyo ndo madhara ya kukuwa na nywele mrefu, but ukiziweka vizuri all will be well. Yeah. Haya. Kitu kingine ni kutokuoga. Kama uogi mzee, utatema in public. Imagine, can you imagine this? You are in a matatu and someone is smelling next to you. Doesn't make sense, ndio? Yeah, so that's how really that's the real life now. Ukiwa uogi, ukiwa uoshi mdomo, ukiwa ufanye nini, unajua unafaa kupiga mswaki, unafaa kuosha uso, unafaa kuosha mwili wako. Yeah, unafaa kuoga. Yeah. Na pia kuoga sio imaanishe eti kuoga ile ya full body, no. Hata ukienda chooni usipojiosha utanuka mavi. Yeah. So that's it. Kitu kingine ni kunyoa mavuzi. Sijui kama guys mnajua mavuzi. Mavuzi, pubic hair. Yeah. Those things na hizi nywele za makwapa. Usipozinyoa mazee, like you just feel like a hectic. Yaani unasikia tu you are not comfortable. Yeah, juu una sweat, hiyo sweat inanuka. Like you are not comfortable. So pia watu wajifunze kunyoa hizo vitu. Yeah. Kitu kingine ni kuosha nguo. Nguo zako zikiwa hazioshwi, we mzee, zitatema, zitanuka, zitafanya nini? Zitanuka. So guys, that's all I can say. Like You're supposed to be clean all the time. Yeah. We fanya mambo yote lakini uhakikishe uko msafi. Yeah. Kitu chingine pia ki spiritually, yeah, don't involve yourself in some circumstances that will make you not to be clean, not to be pure. Yeah. Jaribu at all. Najua sote ni wanadamu, we do fumble, we do sleep, but just try your best. Yeah, ukuwe tu on the right side all the time. Ukikuwa on the right side hata hautasumbuana na serikali, hautasumbuana na boss wako, hautasumbuana na mwalimu shuleni, hautasumbuana na mtu yoyote. Yeah, you'll just live a happy life. Yeah. Otherwise guys, nawapenda sana. Keep subscribing to my YouTube channel. Nawapenda pia for the TikTok followers. TikTok we are heading 107K followers. Hey guys, niwapatie nini nyinyi? Guys, I do appreciate so much. Napenda sana hiyo support yenu. Instagram tuko 4K bado. Tuko 4K subscribe followers. Still that's a thank you notice to you. Yeah. Instagram Bad Boy Chali wa Kwale or Boss Mtoto. Iko hivyo Bad Boy Chali wa Kwale, but hiyo ni username. Username ni Bad Boy Chali wa Kwale, but ile ni jina nyingine ya pili pale juu imeandikwa Boss Mtoto. Yeah. Utaona tu nimepost ile Boss Mtoto iko na post nyingi zaidi ni yangu. Yeah. Otherwise guys, nawapenda. Nime release songs kadhaa huko nyuma, nawapenda kwa for viewing, for watching them, subscribing, sharing them. Nawapenda sana. Hata kuna yenye nimeachilia leo. Just go and watch. Sikiliza tu. Yeah. Hata kama utasikiliza ikiwa volume iko zero, it's a support. Yeah. Weka like, share, comment. Yeah. Nawapenda sana. It's all about supporting. Otherwise, nawapenda sana. So watu wengine wamekuwa wakiniuliza, so Boss Mtoto, who are you? Are you a motivational speaker, an accountant, a watchman, a guard, a comedian or a musician? Nikamwambia mimi I'm both. Hizo vitu zote zenye umetaja, all of them they define me. Yeah. Zote hata zenye hujataja bado ziko. Niko hapo. Even a teacher, I'm also a teacher. Yeah, that's why I'm trying to tell you about all about cleanliness. Pia ukikunywa maji machafu utaumia, utaumwa na tumbo. Ukikula chakula chafu utaumwa na tumbo. Ukikula bila kuosha mikono utaumwa na tumbo. Yeah. Na utahara, na ukihara unaweza hara hivyo hivyo, uendeshe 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 mwisho ukufe. Yeah, nishaona watu wanakufa juu ya kuhara. So guys, let's live a healthy life. Yeah. Maisha na usafi. Yeah. Otherwise, I was telling you, YouTube site tuko 8.1, 8.81K subscribers. Hey, I just feel nice. Hata nikiona watch hours hazisongi but subscribers wanaongezeka, I just feel good. At least the jina inaendelea kujijenga. Now most of the people are well known because of YouTube. TikTok, hiyo ni normal. Watu wengi wametrend huko wakipost video zake. Hata ziende viral watu hawaoni, unaona? But YouTube ukitrend now umetrend. Yeah, and I know one day I'll trend. I know one of my videos will shoot to 1 million views. I don't know. I don't I I'm just optimistic. Yeah. One day, nitaamka hivi tu nikute video imehit 1 million views na ni longest video, one of the longest videos. Na hapo ndo watch hours zitakuwa zimejicompile zote. And what will I say except a thank you notice to you guys. Nawapenda sana na tuendelee kuishi maisha masafi, tukunywe maji masafi, tukue wasafi, tuoge. Let's cut our nail short. Mimi nawashangaanga wasichana wakikula na ma nails ndefu ndefu. How you guys mnaendanga aje chooni? Unajipangusa aje ukiwa chooni guys? Lakini tukue realistic na hizo makucha. Well, anyway, ni sawa. Baby girl, baby girl, whatever msupa wants, msupa gets, yeah. Otherwise, thank you guys. Sitaki kuingilia mtu, sitaki kukua shida kwa my followers. Nataka muendelee kunisupport and be with me in this journey. Otherwise, nawapenda sana. Shout out to my mom, shout out to my aunt, shout out to my Diani people. Niko hapo saa hii but naenda kupostua mahali pengine. Pakiwa na conducive environment ya kurecord video, I'll be posting for you. Kama hakuna conducive environment, I'll be posting from here. Yeah, nitakuwa narekodia hapa na nawapostia hapa. Hii this building is ours. Kama ni sisi tunalinda, itabidi tu wameacha tu record content zetu. Yeah. Thank you guys. Nawapenda sana and may God bless you all. Yeah. Goodbye.